Jeshi la polisi limetoa kibali kwa maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kufanyika kesho Januari 24, 2024 na kukitaka chama hicho pamoja na wanachama wake kuzingatia sheria na kujiepusha na vitendo vya kihalifu wakati wa maandamano. Na nukuu, mtalazimika kufuata utaratibu wa kisheria katika maeneo yote kwa kadri mtakavyoelekezwa na wasimamizi wa sheria wakiwa ni viongozi katika eneo hilo mlilotolea taarifa, imeeleza taarifa ya polisi. Taarifa hiyo imesisitiza zaidi kuwa maandamano hayo yasisababishe watu kuibiwa au kuharibiwa mali zao na kwamba zingatie muda walioeleza ikiwa ni pamoja na kutoanzishwa mambo mengine ambayo hayamo kwenye taarifa hiyo iliyotolewa polisi. Jeshi la polisi limeonya kuwa ukiukwaji wa masharti hayo utalilazimu jeshi hilo kuchukua hatua za kisheria bila kusita ili kuzuia madhara ya kuvunjika kwa amani. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahi Mpate.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.